Bwana ni mwema wakati wote. Makambi mwaka 2021 Iringa Manispaa. Jioni hii ya leo ni jioni ya pekee sana, jioni inayokwenda kufunua ukweli kuhusu safari ya utume, na ni sehemu ya kwanza. Leo ni sehemu ya kwanza ya somo hili. Ni somo ambalo litatunyenyekesha sana. Ni somo la pekee. Mungu ana ujumbe wa pekee sana leo. Ana ujumbe wa pekee sana leo unaojengwa katika kitabu cha Kutoka 5, Kutoka 6 na Kutoka 7. Hii ndiyo jukwaa la sura zinazobaki katika mkutadha wa zile sura za kwanza mpaka sura ya 18 ambazo zinahusu ukombozi. Hii inatupeleka kwenye jukwaa, inatupandisha kwenye jukwaa ambako wewe na mimi tuweze kuona ukweli kuhusu safari hii ya utume. Na hivyo wapendwa, niwaombe kabisa kwa dhati, Mungu wetu atujalie kuketi kwa utulivu, atusaidie kuelewa mapenzi yake. Somo hili linao wito mwisho wake, linatuelekeza kuitikia. Somo hili limekusudia kutuweka huru katika pambano hili. Na kichwa cha somo kinasema pambano katika safari ya utume. Pambano katika safari ya utume, sehemu ya kwanza. Tuombe. Mungu wetu, kwa mara nyingine tena uhimidiwe, maana fadhili zako ni za milele. Pekee ndiye unayeweza kuokoa, pekee unafanya vita na kushinda. Unashinda ili utushindie na sisi. Heo Mungu wetu, tunakusihi utushindie vita hii nasi, maana wewe ndiye pekee unaopambana kwa ajili yetu. Kwa mwanamke aliyoko hapa, kwa mwanamume aliyoko hapa, kwa kijana tulioko karibu na tulioko mbali, tusaidie kutua mizigo yetu miguuni pako. Tubariki kwa neno hili, kwa jina la Yesu, amina. Kutoka sura ya 5, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Anasema,
naam.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ndiyo.
Farao akasema,
Farao akasemaje?
Bwana ni nani?
Yo Bwana ni nani huyo?
Hata nisikilize sauti yake.
Ni nani
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao?
Bwana ni nani huyo?
Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Simjui Bwana, na sitawapa ruhusa.
Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba
Twakuomba
tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu,
ndiyo, Ndiyo, tukamwabudu Mungu wetu.
asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Kawaambiaje? Mbona mnawaachisha watu kazi zao?
Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
Nenda zenu kwenye mizigo hiyo hiyo, kachapeni kazi ya utumwa. Yaani kwa mara ya kwanza kabisa macho ya Musa na Farao, sio yule wakati ule, maana alishakufa yule, ni mwingine huyu. Kwa mara ya kwanza akiwa na kaka yake Haruni akiwa na miaka 80 na kaka yake akiwa na miaka 83, uso kwa uso. Biblia inatusaidia kujua, tupatie ruhusa, tumekutana Mungu wetu ametutaka tutoke tukamwabudu. Tusipofanya hivyo atatupiga kwa tauni, atatupiga kwa upanga. Tupatie ruhusa twende. Farao akasema, ha, huyo Mungu ni nani huyo? Mimi simjui na sitawapa ruhusa mwende. Halafu mbona mnawafanya watu kuwa wavivu ninyi? Kwa mara ya kwanza maneno walioyasema yakatafsiriwa ya kwamba ni mipango ya kuweka kupinga mkono wa Farao wa kutumika. Munaleta uvivu kwa watu. Ndipo Yusufu anaambia munaleta uvivu kwa watu, munauvunja mikono yao. Na kwa sababu hiyo Farao akaongeza kazi. Na safari hii sikiliza mstari wa 6 hata wa 9.
Anasema, na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu
Anasema, siku ile ile, siku ile ile hiyo Farao akachukua hatua, kaamuru vyo wasimamizi. Akasemaje?
na wanyapara wao akisema,
Wale wasimamizi na wanyapara wa wale wa Israeli, na akasemaje?
msiwape watu tena majani
Mlikuwa mnawapa majani kwa ajili ya kazi, sasa msiwape.
ya kufanyia tofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Ndio, ndio. Sasa hawatapewa majani, watafute wao wenyewe.
Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakiyafanya tokea hapo wawekeni hiyo hiyo,
Ndio, hesabu ya tofali tabaki ile ile, lakini matirio wasipewe, wakatafute majani, lakini hesabu ya tofali kwa siku nataka iwe ile ile,
msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao.
hata kidogo. Ni uvivu hao, wananiletea uvivu, eti wanataka kwenda kwetu kumwabudu Mungu wao. Huyo Mungu ni nani huyo? Wana mpango wa kuwa huru hawa, na kwa sababu hiyo wananiletea uvivu. Na nataka sasa msiwape majani, wakini tofali idadi ile ile.
Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtolea Mungu wetu dhabihu.
Ndio,
Wapeni watu hao kazi nzito zaidi,
wape kazi nzito zaidi,
waitaabikie,
wasitaabikie kabisa kwa maumivu,
wala wasiangalie maneno ya uongo.
ili wasiyatumainie maneno ya uongo ya Musa na Haruni. Piga kazi, wape kazi, ongeza mzigo mzito, watafute majani, tofali idadi ile ile, wapatie uzito wa kazi mpaka wasahau kujiondoa. Shusha hiyo spirit yao, iweke chini kabisa.
Na unajua kazi ilikuwa ni kushusha spirit yao, ile roho ya kutoka, waone kwamba hapa hauwezi ukathubutu. Shusha, kanyaga yote hiyo, weka mzigo, piga bakora, hakikisha wanatafuta majani, watengeneze tofali tena kwa idadi ile ile. Siku hiyo hiyo waliokutana na Farao ndio waliuwasha moto. Na sasa angalia kilichofanyika mstari wa 14.
Anasema,
Unaposoma mstari wa 14 mpaka mstari wa 20, sikiliza sasa reaction, matokeo ya hicho alichoingiza, hiyo gia ya Farao. Ameanza Musa na Haruni mbele ya Farao, halafu Farao akajibu mapigo. Mapigo aliyoyajibu ni taifa zima la Israeli, ukoo wote wa Israeli. Sasa gia imeingizwa, ona kilichofanyika. 14 mpaka mstari wa 20.
Anasema, na wanyapara wa wana wa Israeli,
Anasema, wale wanyapara viongozi wa Israeli, maana walikuwa na viongozi wakuu ambao ni wa Misri, halafu na wanyapara ambao ni wa Waebrania
ambao wasimamizi wa Farao
Aha.
wamewaweka juu yao, wakapigwa, wakiambiwa.
Ngoja utabadilisha kijiti hiyo, hatutafika. Tonga fia fia vae harika.
Maandiko matakatifu yanasema, na wanyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao,
Yanasema, ndio ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao. Kwa hiyo ni wanyapara wa Israeli, juu yao kuna wasimamizi ambao ni wa Misri. Ndio
wakapigwa.
Wakapigwa wale wanyapara wa Israeli, yani Waisraeli ambao ni wanyapara ambao ndio wanasimamia hiyo kazi itengenezwe, wakapigwa wao wenyewe tu wanyapara ndio wanaopigwa.
Wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo?
Wanaambiwaje? Kwa nini idadi yenu haiendi vizuri ya tofali? Kwa hiyo ni uzembe wa ninyi wasimamizi, viboko, na wanapigwa na wale wa viongozi wao ambao ni wa Misri, wanawapiga Waebrania ambao ni wanyapara
kwa kufanya matofali kama hapo kwanza.
Ndio.
Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda, wakamlilia Farao.
Wakaenda Wakamlilia nani?
Farao, wakisema, mbona umetutendea hivi?
Wakamlilia Farao. Wanasemaje? Mbona umetutendea hivi mfalme Farao?
Sisi watumwa wako,
Sisi ni watumwa wako,
watumwa wako hawapewi majani,
hatupewi majani,
nao wanatuambia fanyeni matofali,
Na wanasema tutengeneze matofali.
na tazama watumwa wako wapigwa,
Halafu watumwa wako sisi tunapigwa,
lakini kosa hilo ni la watu wako wenyewe.
Lakini kosa la kutofikisha idadi ya tofali ni wasimamizi wetu ndio hawatupatii material, hawatupatii majani.
Akasema,
Farao akajibu hawa wanyapara wa Kiisraeli, wavivu ninyi, wavivu.
wavivu ninyi, wavivu kwa ajili hii mwasema, tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu.
Ni kwa sababu ya uvivu, mbona kwa sababu ya uvivu na bado sijasikia radha ya sauti hapa, sijasikia radha. Wavivu ninyi ni kwa sababu ya uvivu mnatafuta eti mkamtolee Bwana dhabihu. Ni uvivu mnatuletea hapa.
Basi enendeni sasa, mkafanye kazi, kwa maana hamtapewa majani,
Basi nenda sasa, kachapeni kazi, yaani majani hampewi ng'o,
na pamoja na hayo mtaleta hesabu ile ile ya matofali.
tofali nataka idadi ile ile.
Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaona ya kwamba wa katika hali mbaya,
Basi wakafanyaje? Wakagundua hali imechafuka.
walipoambiwa hamtapunguza hesabu ya matofali yenu hata kidogo, ndizo shughuli zenu za kila siku.
Ndio, hata kidogo. Kila siku idadi sawa, majani hampewi, hiyo ndio mjue.
20.
20.
Wakakutana na Musa na Haruni
Wakawafata sasa Musa na Haruni
waliokuwa wanasimama njiani, Hapo walipotoka kwa Farao,
ndio, Wakati wanatoka kwa Farao aliwakuta Musa na Haruni njiani, wakawaambiaje?
wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua,
Bwana awe mwamuzi, aangalie hili na awe mwamuzi,
kwa kuwa mmemfanya harufu yenu kuwa chukizo mbele ya Farao
maana mmefanya tumekuwa chukizo sisi
na mbele ya watumishi wake,
mbele ya watumishi wao wetu.
mkatia upanga mikononi mwao
Mmefanya upanga umekuwa mkali kwetu, mmeweka upanga mikononi mwao ili watuue.
watuue. Musa akarudi kwa Bwana.
Ngoja, niliishia wa 20 nilisema.
Oh, kumlazi.
Umeenda wa 21. Roho ya mnenaji na ya msomaji. Kwa hivyo hali ikaharibika siku hiyo mpendwa. Yani siku hiyo hiyo mambo yakabadilika, wakachapa kazi, hawana matirio, tofali hazifiki, wakala bakora, wasimamizi ambao ni hao wanyapara wa Kiebrania, bakora walipoona hapa ni magumu, maana wanatendewa hiana kwa sababu matirio hawapewi, idadi ya tofali hazifiki, wanapigwa na wasimamizi wao, wakaenda kutafuta msaada kwa Farao. Kwa Farao wakawakiwa moto, wakajua ni yale maneno ya Musa na Haruni. Wakakutana na Musa na Haruni, akasema Bwana naangalie, Bwana naamue, mumetufanya tunuke ili tufe. Maana yake ni nini? Mumetuletea mabaya zaidi kuliko mara ya kwanza. Badala ya kuleta msaada, mmetuletea vifo. Sura hiyo inapotamkwa hivyo, ndipo sasa mafungu mawili ya mwisho ya sura ya 5 ndipo unaona sasa Musa anakwenda kwa Bwana. Sikiliza sasa mstari wa 21 na 22.
Neno la Bwana linasema, wakawaambia,
Linasema wakawaambia wale wanyapara,
Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue.
kuwa chukizo mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ndio watuue.
Musa akarudi kwa Bwana
Musa sasa anaenda kwa Bwana, kamwambia Bwana, besi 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 besi, fundi mitambo.
akasema, Bwana,
Akamwambia Bwana, akamwambiaje?
Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa?
Bwana, mbona umewatendea mabaya watu wako?
Kwani kunituma mimi?
Kwa nini umenituma mimi?
Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao
Nilipoingia kwa Farao, tangu nimezungumza naye
kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo.
kwa jina lako, ona mabaya aliyowatenda. Hujawaokoa mpaka sasa hivi, hata tu kidogo hujafanya. Umemaliza sura ya 5.
Ndiyo,
Hujafanya chochote Bwana, hujafanya chochote ulichosema. Sasa Bwana anakuja sasa, na sasa ni zamu ya Bwana kunena. Sikiliza sasa sura ya 6, na katika hii sura ya 6 tunasoma mstari wa kwanza hadi wa 13, halafu tutamalizia mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Sikiliza sasa, Bwana anaweka tena upya, anarejea upya namna atakavyoshughulika mpaka Israeli atoke na namna watakavyowatoa. Kwa anarudia tena kwa Musa. Sasa angalia, soma mstari wa kwanza hadi wa 13 kwanza.
neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
Linasema, kamwambiaje? Sasa ndipo utaona sasa.
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
Yaani mtatoka kwa utendaji wa mkono wangu hodari.
Amina, amina.
Haleluya. Naomba hiyo kitu weke kichwani, maana nitarudi hapo baadaye. Watatoka kwa utendaji wa mkono wangu hodari. Hiyo ni ya muhimu sana. Soma msomaji.
Na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Yaani ninyi hamtatoka kwa kuomba maombi sasa tutoke, atawafukuza mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Yaani anachoeleza, nitatenda kwa mkono wangu hodari na atawatimua. Tokeni, tokeni, tokeni kabisa. Sasa utaona Musa. Aha.
Neno la Bwana linasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova,
Linasema, kamwambiaje? Mimi ni yule Yehova niliyejitambulisha kwako.
nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Na Isaka, naam, Kama Mungu mwenye enzi, kwa jina la Yehova hawakunijua. Mimi ni Yehova Bwana, mimi niko ambaye niko, mwenye uhai na uwezo wangu. Sasa atajua mimi ni nani. Aha.
Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni.
Ndio. Kweli, ndio.
Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli,
Aha. Bado akamrudia Musa akamwambia hivi, ninarudia kukueleza, nimesikia kuugua kwao. Yaani hata kabla hujaja na hiki wanachowafanyia, bado nimesikia kuugua kwao. Aha.
ambao Wamisri wanawatumikisha, nami nilikumbuka agano langu.
Ndio. Na nimekumbuka agano langu. Usifikiri nimesahau Musa, maana niambia hujaokoa hata kidogo. Ninakumbuka Musa.
Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova,
Waambie nini? Nenda uambie tena, mimi ni Yehova,
nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Misri,
na mtatoka kwenye kazi hizo,
nami nitaokoa na utumwa wao,
na nitawaokoa na huo utumwa,
nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa,
mkono ulionyoshwa, na nitatoa hukumu sio ndogo, kubwa,
nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Yehova
na mtakuwa watu wangu, na mimi Mungu wao, na watajua Waisraeli mimi ni Yehova Mungu wao.
Mungu wenu, niwatoaye mtoke chini ya mizigo ya Misri.
Naam.
Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo naliinua mkono wangu
Nitawapeleka kwenye nchi ambayo niliinua mkono wangu, nifanyeje?
niwape Ibrahimu na Isaka
Nitawapa Ibrahimu na Isaka, nawapeleka kwenye nchi hiyo na Yakobo.
na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Yehova.
Ndio.
Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya.
Sasa sikiliza vizuri. Musa akawaambia Waisraeli kwa mara nyingine ya pili sasa, ujumbe ule ule aliokupewa akiwa Horebu. Sasa anawaeleza mara ya pili akishakutana na changamoto hiyo. Sikiliza sasa walichofanya Waisraeli.
Lakini hawakumsikiliza Musa
Hawakumsikiliza Musa
kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu.
kwa sababu ya uchungu wa moyo na utumwa mgumu, hawakumsikiliza. Hawakusikiliza. Tutakuja kuona ni kwa nini. Kwa nini? Biblia inasema tu ya kwamba kwa uchungu wa moyo na kwa sababu ya ule utumwa hawakumsikiliza tena Musa. Maana yake, peleka huko maneno yako. Huyo Yehova peleka huko maneno aliyokuambia, peleka huko. Hatutaki kusikia. Pambano katika safari ya utume. Soma sasa, kama umemaliza mstari wa 13, nenda mstari wa 28 hata mstari wa 30. Uone sasa, sio tu kwake ilivyokuwa, ngoja uone na kwa Musa na Haruni. Hebu soma.
Ni mstari wa 10 sasa.
Na nenda mpaka wa 13.
Bwana akasema na Musa
Sasa Bwana akamsema na Musa akamwambiaje?
akamwambia, ingia ndani ukaseme na Farao
Rudi tena kwa Farao Musa, nenda useme naye.
mfalme wa Misri, ili awape ruhusa wana wa Israeli watoke nchi yake.
Ndio. Aha.
Musa akanena mbele ya Bwana,
Musa sasa naye akamwambia Bwana, akamwambiaje?
tazama hao wana wa Israeli hawakunisikiliza mimi,
Kama Waisraeli wenyewe ambao wewe ni Mungu wao hawajanisikiliza,
basi huyo Farao atanisikilizaje mimi niliye na midomo isiyo tohara?
Farao yeye ananisikilizaje? Midomo yangu yenyewe tu haijatahiriwa.
Bwana akanena na Musa na Haruni,
Akamwambia tena Bwana, kawaagizaje?
akawaagiza wawaendee wana wa Israeli
Nenda kwa wana wa Israeli na Farao.
na Farao mfalme wa Misri,
Yaani hapa sasa Musa na Haruni wanatumwa kwa Farao, wanatumwa kwa Waisraeli, wanatumwa kwa Farao, wanatumwa kwa Israeli. Na hapa sikiliza Musa anasemaje tena?
ili awatoe hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri.
Ili wawatoe katika nchi ya Misri.
28.
28 mpaka 30.
Ilikuwa siku hiyo hiyo Bwana aliponena na Musa katika nchi ya Misri,
Siku hiyo hiyo, siku ambayo aliwaambia kwamba nena na Waisraeli, siku hiyo hiyo. Aha.
Bwana akamwambia Musa akasema, mimi ni Bwana, mwambie Farao mfalme wa Misri maneno yote nikuambiayo.
Kamwambia tena Musa, kamwambiaje? Mimi ni Bwana, mwambie Farao hivi. Ndio. Yote nayokuambia kaseme.
Musa akanena mbele ya Bwana.
Musa akarudia tena na yeye.
Mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara,
Kazi hiyo mimi siwezi,
Farao atanisikilizaje?
hawezi kunisikia. Katika sura hii ya 6 inamalizika, Israeli hawataki kumsikia Musa, na Musa naye hayuko tayari kwenda kwa Farao, maana Israeli wamesema hatutaki. Farao pia hawezi kusikia. Yaani ngoja uone kitu cha ajabu sana hapa. Hapa ndipo unaweza ukaona namna inavyofanyika. Yaani wameanza, Musa naye akaamini, akaondoka kwenda kwa baba mkwe, wakaondoka kweli, wakachukua hatua zile zote. Bwana akamkumbusha tohara, ikafanywa na Zipora, tayari kwenda safarini. Walipofika kwa Waisraeli wakafanya walichoagizwa na Bwana na watu wakaamini. Ngoja sasa uone jambo la pekee kidogo hapa. Naomba urudi kidogo mawazo huko nyuma. Twende tena sura ya 4 kidogo. Sura ya 4 na ule mstari wa 29 hadi 31. Rudi Kutoka sura ya 4.
Maandiko matakatifu yanasema, Musa na Haruni wakaenda wakawakusanya wazee wote wa watu wa Israeli.
Yanasema wakaenda wakafanyaje?
Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena, na Musa akazifanya zile ishara mbele ya watu.
Walinena halafu wakazifanya zile ishara. Na ni ishara zipi? Ndizo zile ambazo Mungu alimwambia Musa, fimbo itakuwa nyoka, maji yatakuwa damu, mkono utakuwa na ukoma, ukiurudisha tena ukoma unatoweka. Wakazifanya hizo ishara. Na sasa sikiliza, ilitokea nini walipofanyiwa ishara?
Watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajalia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu.
Watu wakaamini, ndiyo kwamba ameona mateso yao, wakasujudu. Yehova ni mkuu, Bwana atukuzwe. Haleluya.
Amina.
Mungu wetu ametusikia, amemtuma Musa na Haruni. Sasa tunakwenda kutoka. Unaona wakiwa hapo chini wanamsifu Bwana, wanamshukuru yeye. Ngoja kidogo, kibao kilichobadilika, kilipobadilika kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya ugumu, kwa sababu ya viboko, kwa sababu ya utumikishwa, mambo hayo yote tupilia mbali. Kwa nini inakuwa hivyo? Nisikilize vizuri. Jambo la kwanza, imani haijengwi kwenye ishara, maajabu na miujiza. Naomba msikize vizuri. Sio tu kwa Waisraeli waliona zile ishara. Hapana, imani yoyote inayojengwa kwenye maajabu, kwenye ishara, kwenye miujiza haiwezi okoa, haitaokoa. Maana hata Farao mwenyewe sura ya 7 yenyewe kuanzia mstari wa 8 na kuendelea, Farao alidai ishara ili ajue Mungu ni nani. Musa akabwaga fimbo yake ikawa nyoka. Waganga wake nao wakaambiwa tupeni za kwenu, zikawa nyoka. Sasa hapa kwa sababu leo sizungumzia habari ya hayo, lakini ujue tu hivi ya kwamba zile nyoka aliyekuwa nyoka ni yule fimbo ya Harun, ya Musa peke yake. Hawa wengine wote ilikuwa ni mazingaombwe. Hapakuwepo na nyoka wala hakuna chochote, ila Mungu ndiyo aliyeumba ile fimbo ya Musa akawa nyoka mwenye macho, mwenye ulimi, mwenye nini, mwenye damu inayotembea. Maana ndiye ana uwezo wa kuumba. Lakini vingine vyote ilikuwa ni udanganyifu, kwa kuwa wao waliona ni nyoka, lakini hakuwa nyoka. Na ili idhihirisha hakuna chochote, yule nyoka aliyeumbwa aliye hai akala nyoka za plastiki zote. Na hii ndio Mungu alitaka asaidie jambo hilo. Na kuna kitabu pale mezani kinaitwa Wazee na Manabii, na kiko hapo mezani hapo, kimetafsiriwa kwa Kiswahili, kimeeleza yote hayo kwamba hakuwa nyoka.
Wale wa fimbo za wale waganga wale ni mazingaombwe tu. Yaani ni kusema hivi, wale wanaodanganywa kuna mizuka, walienda kuona wakakuta wamezika mgomba. Hakuna cha mgomba, ni viini macho tu, hakuna cha mgomba hapo, ni mifupa iko hapo. Lakini kwa nini wanaona hivyo? Kwa sababu wako chini ya utawala wa shetani, wameshatoa registration fee. Na ndio maana watu wote atakwambia niletee ulezi tutengeneze dawa. Ile ni registration fee, ni gharama ya kujisajili chini ya mazingaombwe ya shetani. Hakuna kitu chochote, leta kuku mweupe, yani ufanye kitu fulani cha kutoa ridhaa ya kuwa chini ya utawala wa joka. Na ndio maana watasema oh, babu yangu amekuja, kama Pastor Mbogo anayefundisha hapa, wanasema ya kwamba amekuja, alizungumza na mimi. Maana yake umejisalimisha ili akuonyeshe mazingaombwe. Ndio yale yale. Chukua majani, weka kwenye kibiriti, tengeneza, halafu itokee noti ya 10,000 10,000. Sasa mimi siku moja nikawa nawaambia hata wenzangu kule, nikasema kama wana uwezo wa kutengeneza noti za 10,000 za shilingi 10 10 wakati ule na kwa kutumia majani ya miti, kwa nini wanataka tuingie kwa vingilio? Maana yake ni mazingaombe, hakuna cha hela hapo. Hela halisi ni zile za kwetu tulizokuwa tunaingia nazo. Hizo ndizo hela. Haya ni mazingaombwe tu. Ndicho Ibilisi anachofanya leo. Na Yesu alitahadharisha kwenye ile Mathayo sura ya 24, siku zitakazokuja mwishoni, akijibu lile swali, tuambie mambo yatakuwa lini, nao nini dalili ya mwisho na kuja kwako mara pili. Biblia inaeleza Yesu akasema, jihadharini, kwa sababu atakuja manabii wa uongo na makristo wa uongo, watadanganya wengi. Jambo la kwanza aliyotahadharisha, dalili ya kuja kwake ni madanganyo ya makristo wa uongo na manabii wa uongo. Pokea muujiza. Nasema kwa jina la Yesu, wasiokuwa na watoto watapata watoto, magonjwa yote yatapona, hiki na kile itakuwa vile. Yesu alikwisha tahadharisha. Ile ya Loliondo ni cha mtoto, kwa sababu Biblia imeandika wataagiza moto ushuke kutoka juu mbinguni uje mbele ya wanadamu, nao watawadanganya wengi kwa ishara hizo. Ndivyo Ufunuo inavyoeleza sura ya 13, kwa ishara hizo anazozifanya nabii wa uongo. Na kama wewe ndani ya kanisa umeweka antena zako kwa ajili ya ishara, kwa ajili ya miujiza, maana hiyo ni ya uongo, kwa sababu Ibilisi hawezi umba moto wala hawezi umba hata punje ya mchanga. Hawezi. Hawezi. Hana chochote anachofanya. Kwa hiyo utaona ni wingu la moto, lakini sio moto. Ni yeye mwenyewe tu amefanya mazingaombwe. Usishangae, kwa sababu Biblia imekwisha kutuonya. Na leo tuna Waadventista ambao hawaridhiki na kumjua Mungu kama anavyosema Yesu mwenyewe, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Hilo hawataki, wanataka miuzauza, waone miujiza, wachangamke. Kwa kweli Yesu yupo. Alikwisha sema miujiza kwa hakika hata ikifanywa na mbingu. Sikilizeni vizuri, Paulo ameiweka vizuri, anasema ishara ni kwa ajili ya wasioamini. Yaani kwa lugha nyingine, sikiliza ndugu zangu wapendwa, ikiwa wewe unawashwawashwa na miujiza na ishara na maajabu, maana yake ni mpagani. Tunamjua Mungu si kwa ishara na miujiza. Tunamjua Mungu anavyojifunua katika neno lake. Neno pekee. Neno pekee yake. Ukristo unaojengwa nje ya neno ni Ukristo ambao hautasaidia, maana huwezi kuamini kwa ishara na miujiza. Hata Farao mwenyewe, pamoja na kwamba aliona zile ishara kwa maji na nini, hazikumsaidia kubadilika. Yaani ndugu zangu sikilizeni, ishara na maajabu na miujiza havibadili. Hata hivyo Yesu alisema mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 23 na 24, watu wa Yahudi walisemaje pale? Hebu soma. Hebu soma hapo uone. Yesu alishasema mwenyewe. Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 23 na 24.
Neno la Bwana linasema, hata alipokuwa hapo Yerusalemu, kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake.
Linasemaje? Ndio. Wakati wa Pasaka, Kwa sababu gani?
Walipoziona ishara zake alizozifanya.
Walipoona ishara, walipoona miujiza, walipoona maajabu aliyoyafanya Yesu ambayo ni ya kweli, sio ya uongo, ya kweli kabisa, na wakaamini. Wangapi?
Wengi.
Waliamini wangapi?
Wengi.
Sasa soma mstari ule wa 24.
Lakini Yesu hakujiaminisha kwao,
Yesu hakuwaamini,
kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Aliwajua wote. Wao wanasema tunamwamini Yesu. Yesu anasema hawa wafanya watafuta ishara si waamini ng'o. Kwa hiyo ishara, miujiza na maajabu havijengi imani. Nisikilize vizuri. Imani inajengwa kwa mafunuo. Ndio maana Warumi 10:17 inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Haijasema imani inajengwa na miujiza, inajengwa na ishara. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Hiyo ndio tahadhari kwako na tahadhari kwangu. Hiyo ndio fundisho la kwanza. Imani haijengwi kwa ishara na miujiza. Sasa sikiliza kidogo hapa. Kuanzia hapo sura ya 7 na kuendelea, maana hiyo ndio ina set the stage. Hapo hizo sura hizo ya 5, ya 6, ya 7 ndio inapowekwa jukwaa la pambano kuu. Nisikilize vizuri sasa hapo. Pambano la utume linawekwa na hizo sura tatu, kwamba imani haitoki kwenye miujiza na ishara, kwa sababu Israeli walipoijenga katika hilo walishindwa. Yalipokuja magumu, ilipokuja viboko, ilipokuja mizigo na utumwa, imani hiyo inadondoka. Chochote kinachojengwa kwenye miujiza hakitasimama. Fundisho la pili, nisikilize. Kabla ya mapigo hata hayajaanza, nisikilize vizuri. Yani hayajaanza bado. Mungu amesema hivi, nitawatoa kwa mkono hodari. Mkono wangu hodari ndio utakaowatoa, na Farao atawafukuza mwenyewe. Kwa nini? Sikiliza vizuri. Soma pamoja nami, rudia tena sura ile ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Uone hapa kinawekwa msingi sura hii ya 5 kwamba ile pambano kwa hakika la safari ya utume liko juu ya nini. Hebu soma.
Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao.
Mwambia je?
Wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende, ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Asema hivi, waende
Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake?
Huyo Bwana ni nani huyo?
Na kuwapa Israeli ruhusa waende zao.
Ati niwape ruhusa.
Mimi simjui Bwana.
Simjui Bwana.
Wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Jambo la kwanza, sikiliza. Hoja ya Farao, huyo Bwana ni nani? Simjui. Maana yake kwake Mungu Yehova sio kitu cha msingi, ana Mungu wake wa Wamisri, na kwa sababu hiyo sitaki kusikia habari zake. Kilichokwenda pale ni hiki: Bwana amesema, Yehova amesema. Yaani walichokuwa nampeleka pale Musa na Haruni ni kwenda kumtambulisha huyu Yehova kwa Farao, na Farao amemkataa Yehova. Maana yake ni na Mungu wetu hapa Misri. Nenda sura ya 12 na mstari wa 12. Kutoka hiyo hiyo sura ya 12 na mstari wa 12.
Anasema,
Anasema,
maana nitapita kati ya nchi ya Misri,
nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
katika nchi ya Misri, wa wanadamu wa mnyama, nitafanya hukumu juu ya nini?
Ya miungu
Ya miungu ya wapi?
Yote ya Misri.
Yote ya Misri.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Sikiliza anachosema hapo ni nini? Mungu alikuwa anahukumu miungu ya Misri.
Sikilizeni vizuri, yaani yale mapigo yote yale 10, sio kwamba Mungu alikuwa anahukumu wa Misri. Alikuwa anahukumu miungu ya Wamisri. Maana yake ni nini? Pambano lile halikuwa juu ya Farao na Wamisri ama juu ya mtu yeyote, ilikuwa juu ya miungu ya Wamisri. Nitanyosha mkono nishughulike na miungu ya Wamisri. Ndio maana Farao anaposema hamjui Mungu, inabidi Mungu wa Farao ashughulikiwe. Nisikilizeni jioni ya leo, pambano katika safari ya utume iko kati ya Yehova na Mungu wa dunia hii, sio wewe wala sio mimi. Jambo la kwanza. La pili, katika swala zima la kuokoa, hakuna hata mtu yeyote atakayeshiriki kwa kazi ya wokovu. Ni kazi ya Mungu Yehova na Yehova peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Israeli hawakutoka nchi ya Misri kwa sababu waliamini. No. Yaani mpaka hatua hiyo yote Israeli walikuwa wamesema, Musa, hatutaki kusikia, hatutaki kuona mambo hayo, peleka, hatutaki, mmetuletea tu kifo. Wameshabadilika, hawana tena imani, wametupilia huko mbali. Na Musa mwenyewe na Haruni hawako tayari kuamini mkono wa Bwana, ila wanaonekana kwenda kwa Farao, wanaonekana kwenda kwa Israeli kwa sababu wameagizwa tu watende. Yaani hapa Musa na Haruni wako katikati, wanachotenda ni kwa sababu Mungu ameagiza, sio kwamba wameamini anachofanya. Na masikizeni vizuri, hawakutoka kwa sababu ya uongozi hodari wa Musa na Haruni, ama kwa sababu ya uimara wa uongozi wa Musa na Haruni. Wote kiongozi pamoja na Israeli, hakuna aliyeamini. Maana yake ile vita ilibaki ya Yehova peke yake, ilibaki ya Yehova peke yake. Israeli hawakutoka. Na sikilizeni ndugu zangu wapendwa, yani kama sio Yehova Israeli wasingelitoka, ila Mungu anapokuwa na hukumu ile miungu ya Wamisri mpaka Farao mwenyewe akawafukuza. Sikilizeni, kwa nini? Kwa nini anawafukuza? Maana yake ni kwamba ni kweli walichinja wanakondoo, kweli walipaka damu ya milima na milingo, lakini sikilizeni, hawakuwa tayari kutoka kwa hiari. Nani athubutu? Nani? Ilibidi Mungu aipitishe kwa Farao, fukuza hao watu, tokeni, tokeni, tokeni. Hakuna aliyeamini anapotoka isipokuwa kwa sababu wamefukuzwa. Deportation, timua watu hawa, kwa sababu Mungu alipohukumu miungu ya Wamisri, Farao sasa ndiye anachukua hatua ya kuwafukuza. Musa na Haruni wote wamebaki tu, kilichowaokoa tu wao ni kwamba wameagizwa nenda, wanaenda. Kwa Israeli nenda, wanasema hatutaki, mnatuongezea machungu. Wakienda kwa Farao anajifanya hivi, anakuwa na moyo mgumu. Yani wako hapo hata wao wenyewe kazi imekuwa ngumu. Ndio maana mara mbili mbili Musa anasema hata nisikia Farao. Ikiwa Israeli wenyewe tu wamekataa, je, Farao ni namna gani? Mungu anasema nenda, nenda kwa Israeli, nenda, nenda kwa Farao, nenda, nenda kwa Israeli, nenda, nenda kwa Farao. Ndicho kinachofanyika. Anaenda huku, wanakuja huku, wanaenda huku, wanakuja huku, na kila mahala wamekataliwa. Wao wenyewe wameshindwa cha kufanya, maana sasa wanaagizwa. Maana yake wokovu wa Israeli ulifanywa na Yehova peke yake. Huu ndio ukweli wa Biblia nzima. Mmeokolewa kwa neema. Mungu wa agano hakuwaokoa kwa sababu waliamini, ila walibaki wanageuka tu hivyo, wanaona vyura, wanaona chawa huko watu wanalia, wanaona mvua za mawe kule, mara wameona giza kule, kwao kuna nuru.
Mara kuna hiki, walikuwa wanaambiwa chinjeni, wanachinja. Wale watu sasa wanaona mkono wa Mungu ulio hodari, na wao nao wanaogopa tu, sijui itakuwaje. Wamo humo ndani wanachinja, lakini hawajui itakuwaje, maana kumenuka kwa Farao. Je, hakutanuka na kwetu? Mungu yuko kazini mwenyewe, anamwambia Musa tu, go and tell Pharaoh, go and tell the people of Israel, go and tell them. Nicho ndicho kilichofanyika. Sasa ni Mungu anafanya. Musa na Haruni ni wakwenda, anarudi huko anasema, wanaenda huko anasema, hawapokelewi kwa Farao, hawapokelewi kwa Israeli, hawapokelewi kwa Farao, hawapokelewi kwa Israeli. Mungu yuko kazini, anatoa hukumu kwa miungu. Pambano katika safari hii ya utume haiko kwa wanadamu wenzetu, maana hakuna mwanadamu atakayeokoa mwanadamu mwingine ila Yehova peke yake. Bwana wa wokovu, wokovu uko kwa Bwana na kwa Bwana peke yake. Hii ndiyo rehema kuu unavyofikiri, kubwa kuliko yote, kwamba kama amewaokoa Waisraeli waliokataa kusikia, hawataki kabisa wala hata kusikia maneno ya Yehova huyo. Musa mwenyewe hayuko tayari kwenda kwa Farao, ni kwa vile na yeye anapushiwa tu na mbingu, nenda anaenda, nenda anaenda, lakini kwa ridhaa yake kwa kweli hawakuwa tayari. Huku ni moto, wakitoka inaongezeka. Huku kwa Waisraeli mmetuletea kifo, nani amewatuma? Mtuache tubaki, mmetuletea nini hiki? Kwa hiyo tokeni na maneno yenu hatutaki. Lakini bado Mungu Yehova ashikae agano mbele yake anauona ulimwengu, anakuja Masihi mwenye rehema atakayeokoa. Hapa kuna ajenda ya kuokoa Wameru, ajenda ya kuokoa Watanzania, ajenda ya kuokoa Wahehe, ajenda ya kuokoa Wakinga, ana ajenda ya kuokoa Wabena, ana ajenda ya kuokoa Wanyakyusa, watu wa taifa lote, wa rangi na kabila. Na kwa sababu hiyo watatoka kwa mkono ulionyooka. Tutatoka kwenye hii dunia kwa mkono wa Mungu ulionyooka. Si kwa sababu tulikuwa na akili sana, si kwa sababu ya uimara wa viongozi wa kanisa. No, thank you. Ninaumia mno naposikia waumini wanasema, wachungaji mnatuchanganya, mbona wachungaji wengine wanafanya hiki na kile. Hey, I'm telling you the truth. Mkono hodari hautoki kwa mchungaji Semba, unatoka kwa Yehova. Usimtazame mchungaji, usimwangalie mzee wa kanisa kama katika dhambi hizi anacheza na dhambi. Mkono wa Yehova bado umenyoka juu ya mkuu wa dunia hii. Hii ni pambano, sio la damu na nyama, pambano kati ya nuru na giza. Paulo anaandikia Waefeso, vaeni silaha zote za nuru. Maana yake msitumie misuli wala chochote. Hii vaa imani ngao, chepeo ya wokovu, weka mkanda wa kujifunga kweli viunoni, na nyayo za wekeni viatu utali ya uinjili katika chepeo ya wokovu na kwa sala zote. Maana yake ni kwamba hii vita ni ya Bwana na vyote hivyo vinatoka kwenye neno la Mungu. Maana yake kumbukeni Torati, kumbukeni neema yake, uishikilieni hiyo. Alichosema Yehova ni Mungu wa agano, hawezi kufa Kalvari Yesu Kristo halafu tupotee, bado anapiga vita. Vaeni silaha zote za nuru. Pambano letu sisi sio sisi ndio tunaopigana, nitawatoa kwa mkono ulionyooka. Maana yake tutabaki tukiangalia shetani akianguka pale. Hilo swala ni la muhimu sana. Jioni ya leo, ikiwa hautaokolewa, si kwa sababu Mungu hajapambana kwa ajili yako, lakini kwa sababu hata ulipofukuzwa haukutoka. Mikutano ya makambi ni ajenda ambayo Mungu anapambana utimue mbio. Hicho ndicho cha ajabu anachoeleza katika kitabu cha Ukombozi wa kitabu cha Kutoka. Maana yake ni kwamba Mungu anapopambana tunatoka kwa kufukuzwa. Tokeni kwenye hii dunia, tokeni kwenye hii dunia. Nisikilizeni ndugu zangu, ngoja niwaambie cha pekee. Hata Rutu pamoja na watoto zake wa binti zake wawili, Biblia inasema hivi, alikawia kawia, mara sebureni, mara chumbani, mara bafuni, mara huku. Malaika wanaona ule mchezo mchafu unaofanyika, wamesema kimbieni kabla.
Jua lijachomoka, mara ashike hiki, mara ashike hiki, mara afanye hivi. Biblia inasema wale malaika, mmoja akashika mkono wa mke wa Lutu, mkono mwingine Lutu mwenyewe, halafu yule malaika wa pili shika yule binti yake, na mkono mwingine shika binti yake, wakawatoa. Neno la Kiebrania linasema they were dragged up, yani waliburuswa kama mbuzi aliweka kamba, anapelekwa malishoni, lakini anakataa. Yani malaika waliwaburusa kwa sababu they were not ready. Rehema za Mungu ni kubwa, hata wenye haki kama Lutu walisukumwa, walifukuzwa, walisukumwa, walifukuzwa, wakawapeleka mpaka kwenye geti la mji ule. Walipofika pale, pale ndipo walikutana na Yesu. Ameshaagana na Ibrahimu akiwasubiri waje hapo, na Yesu akasema, hapa usisimame. Moja, mbili, usikawie. Tatu, usiangalie nyuma. Nne, jiponye nafsi yako. Hapa pale ndipo jana yake jioni walimkuta Lutu ameketi langoni, lengo la kuingilia mji wa Sodoma. Kama ingelikuwa imezungukiwa Iringa, kwenye geti la kuingia Iringa, pale ndipo walipomkuta Lutu akawasihi, msikae hapa, watu ni wabaya, ni wafiraji hawa, watawatwenga vibaya, twendeni nyumbani. Hawajui ni nani, kumbe ni wajumbe wa malaika. Siku hiyo jua limezama kwa mara ya mwisho, halitaonekana kwa macho ya watu wa Sodoma. Wataona watu wengine, sio hawa. Laiti wangelijua wakati wanamwaga na kunywa pombe, wanaendelea kusherekea, wanafanya ushoga, mambo yanaendelea, zinaa zinaendelea, kila aina ya nasa. Laiti wangelijua that was the last night. Last night. Lakini Mungu hata tuburuza tuvuke kituo, lazima ufanyie kazi. Chagua sasa urudi nyumbani ndani ya Sodoma, usonge mbele. Hapo ndipo mtihani uliko. Walifukuzwa Waisraeli kweli, wakachukua, wakiomba kuku wanapewa, tupatie mbuzi maana wameshaona hii ni baraa, wakiendelea kubaki tutakwisha. Tokeni, nataka kilio, chukua, unataka sufuria, chukua. Wao wanawaletea, wakawa mateka, walifukuzwa. Kinachosalia kwako ni namna gani unakimbia. Jioni ya leo uwanja uko mbele zako. Vita ni ya Yehova dhidi ya miungu ya dunia hii, katika mila na desturi, ndani ya mamlaka unayopigana, sio hao wanadamu. Yuko Mungu wa dunia, kwa nembo ya mume, kwa nembo ya mke, kwa nembo ya bosi wako, kwa nembo ya ukoo, kwa nembo ya nono, chochote, lakini bado Yehova atatupigania kwa mkono ulio hodari, na tutatoka na tutafukuzwa. Swali la msingi ni hili: Mungu hatawatoa kwa kuwaburuza mpaka mara zote, ila atapeleka ujumbe. Nisipoondoka, nisipochukua hatua, sio kwamba Mungu hakunishindia, ameshinda pambano, imekwisha. Alitamka msalabani, wendeni, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, nendeni mkaambie watu watoke, wakimbie, wafanyie kazi wanachoelewa, kile ulichofunua kwao. Yehova amesikia kilio chao, ameona mizigo yao ya dhambi, ameona vita yao, ameshuka awashindie, wakimbie. Tunaposimama, ikiwa ni shauku yako, popote ulipo, simama pale ulipo. Yehova aliyetushindia, vita ni ya Bwana na ni ya Bwana peke yake. Kama hatutatoka, si kwa sababu Mungu hakutushindia, ila kwa sababu tumekataa kukimbia, tumekataa kutoka, lakini atatutoa kwa mkono wenye nguvu. Kati anaimba mtumishi wa Bwana jioni hii ya leo, hii ni siku ya kukimbia, na katika kukimbia kwetu ni kuacha Misri nyuma. Hii ndio jukwaa la kukimbia. Walitoka si kwa sababu waliamini sana, lakini kwa sababu Mungu aliwatoa kwa kufanya hukumu dhidi ya miungu. Na hii si kwa sababu ya uongozi uliokuwepo, ila kwa sababu ya uongozi wa Mungu Yehova. Na kwa sababu jioni ya leo iko mbele yako, kimbia ujiponye nafsi yako. Wakati wanaimba, nisikia mtu mmoja ananiambia, pasa nitaimba. Wakati huo anaimba, wewe anza kutembea. Kuna ubatizo siku ya Sabato, wako watu wa Mungu waliojitoa, lakini kwa kwika ni hivi, Mungu anataka watu wote hapa Iringa wakimbie, kwa sababu Amefanya hukumu kwa kupeleka neno lake. Pale ulipo, popote pale ulipo, na shauku yako, tembea tu. Kwanza kabisa mkutano mzima wanaosema Yesu asante kwa kuniokoa, na wameona kabisa mkono wake umenyooka kwa sababu anahukumu miungu. Kimbia, tembea tu, muje, tembeeni tu kwa wanaotoa shukrani kwa Bwana. Ninajitoa kwako tena, ingawa umekwisha nitoa, nisisite pahali popote. Kwa nini msitembee walioko kule nje zaidi ya kusimama? Tembeeni tu, msogee hapa mbele, tembeeni tu moja kwa moja. Halafu wale wote ambao kwa kweli wanajua ili wakimbie, lazima waamini, na wakuamini kwao wabatizwe. Ndio maana kuna ubatizo wa siku ya Sabato. Kuna ubatizo, ishara ya yeye aliyetushindia. Hao wakati wanasogea, ninyi njoeni kabisa tu hapa mbele, hapa hapa mbele kabisa, hapa hapa mbele kabisa, tembeeni, kwa sababu ni saa ya kujiponya nafsi yako. Ule usiku ulikuwa wa mwisho kwa wenyeji wa Sodoma na Gomora, aitwaye Ibilisi na Shetani. Tutaokolewa si kwa sababu ya uongozi mzuri wa kanisa, hapana, kwa sababu ya mkono wa Mungu ulio hodari. Si kwa sababu ya imani yao Israeli walitoka Misri, ila kwa sababu ya uaminifu wa Yehova ashikaye agano. Alikuona wewe, aliona mimi. Ndani ya Yakobo nyota yake itang'aa, anakuja mzao atakaye panda Kalvari. Akasema imekwisha, kwamba watu wakimbie. Vita ni ya Bwana, yeye ameshinda. Kama hatutaokolewa ni kwa sababu alipotupigania akatupatia ushindi, tulikataa kukimbia. Basi mchungaji ataomba tena, ataomba tena. Sitakuhitaji kukushurutisha kama uko hapa ama kwa mbali kabisa. Una akili timamu kabisa, una akili timamu. Kwa nini kushurutishe? Hapana. Ila atafanya hukumu dhidi ya yule joka, atafanya hukumu dhidi ya yule joka ili tuwe huru. Tumia nafasi hiyo. Hakukuwepo chochote kilichomfanya Mungu apigane vita ile pale Misri. Alikuwa anatafuta aokoe Farao, aokoe wa Misri, wakati akihukumu miungu ya Misri, akimhukumu shetani aliyekuwa ameotesha nguvu yake pale. Ndio maana alichukua muda mrefu wakati Israeli wanalia, wao wakadhani Mungu amewaacha, kumbe anatamani kuokoa wote. Mungu mwenye rehema, Mungu ajuaye huzuni nyingi, atesekae. Leo Israeli tunasoma aliwatoa. Kama aliwatoa Waisraeli waliokuwa na sifa hizo, inawezekana kwetu. Inawezekana kwetu. Mungu atujalie, Mungu anijalie na akujalie na wewe, kwa sababu ametushindia. Pastor Chilagi ataomba. Omba kwa ajili ya kukimbia. Omba kwa ajili ya kushukuru Bwana aliyetushindia vita. Na ndio maana ni hatari kuendelea kuimba, kuendelea kuzungumza, kuendelea kupekezana ya kwamba unajua tunawezaje, tu wadhaifu. Sikiliza habari, kama ni udhaifu, ni udhaifu wa kuto kukimbia. Sio kwamba Mungu hajatushindia, ametushindia. Anachohitaji ni utii. Tokeni, tokeni, tokeni. Nimeshafunga, nimeshamfunga, nimefungua makomeo, nimetoa mageti, kila kitu nimesambaratisha. Tokeni. Afanye nini la ziada? Afanye nini? Kitu gani Yesu afanye zaidi? Afanye nini? Mnapenda afanye nini Yesu? Atutendee nini tujue ametuokoa? Wakati mageti yote ametoa, makomeo ameng'oa. Tokeni kwake enyi watu wangu. Hatutoki kama hajamkamata na kumkaba aliyekuwa ametushikilia. Lakini Ufunuo 18 inasema mstari wa 4, tokeni kwake enyi watu wangu. Maana yake ameshamseta, ameshamkanyaga kichwa, tayari ana ushindi. Nimepewa mamlaka, ndio kauli yake. Nendeni kawaambieni watu wa Tanzania, wa kabila zote, yeye mwenye mamlaka amebaki muumbaji.
Kimbieni kabla mapambazuko, kwa kuwa kabla hapajapambazuka Sodoma itakuwa tanuru. Usisubiri siku ile, usingojee. Siku zote wokovu unasemwa katika Biblia, wokovu ni sasa. Haijawahi sema kesho. Kwa sababu hakuna yeyote hapa ndani yetu anayejua ya kesho. Wokovu ni sasa. Pastor, karibu kwa sala.
Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, aliimwaga damu yake nitoke dhambini. Tuombe. Baba Mungu mwema, lihimidiwe jina lako milele na milele. Tunalitukuza kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kumbe wapigana namna hii katika maisha yetu. Yesu, asante. Kumbe tulidhani ya kwamba vita hivi tunashindana wenyewe, kumbe ni wewe unayepigana pasipo hata sisi kuelewa. Jina lako Yesu litukuzwe sana, na tunakushukuru kwa moyo mmoja. Wewe ambaye umemshinda adui shetani, wewe ambaye umetupatia nafasi ya kuokolewa leo, wewe ambaye wataka kuyabadilisha maisha yetu leo, wewe ambaye unatuita kutoka gizani tuingie nuruni, wewe ambaye unatutaka tuikatae dhambi na tutende yaliyo mema, wewe ambaye unawaita watu wako kuacha uasherati, kuacha uzinzi, kuacha uongo, kuacha kuabudu sanamu, kuacha ushirikina. Wewe kumbe ndiwe unayetupenda namna hii, wahitaji kututoa katika mikono ya adui shetani. Yesu, jina lako litukuzwe.
Amina.
Tuondoe katika kila aina ya kifungo cha yule mwovu shetani ambacho bado yawezekana kuna mmoja katikati yetu ameshikiliwa kimawazo, kimatendo, kimaneno, kimipango aliyo nayo kichwani. Yawezekana bado amegangamalwa na yeye ameng'ang'ana kutokuachia na kukimbia. Yesu, katika jina la Yesu Kristo, okoa mtu wa namna hiyo.
Amina.
Umtoe katika mikono yule mwovu shetani. Muonyeshe ya kwamba ni saa ya kuachilia mambo ya giza na kukimbia kwenye wokovu.
Amina.
Unajua Yesu, akili zetu wakati mwingine zinafungwa, hata fursa za kukombolewa, za kuokolewa zinapotolewa, kuna wengine tuna dauti, tunaingiwa na mashaka kwamba hivi, je, hii ndiyo saa yangu? Thibitisha kwa maisha yetu leo ya kwamba wote kama tulivyosimama ndiyo saa ya kukimbia.
Amina.
Kuna kundi limepita hapa mbele Yesu, limedhihirisha, limekimbia, limeutangazia ulimwengu huu ya kwamba halihitaji kubaki mikononi kwa shetani tena.
Amina.
Linahitaji toba, wanahitaji msamaha. Hivyo wamepita ili watakase kwa damu yako ya thamani. Wamepita ili wape ulinzi wa Roho wako Mtakatifu. Wamepita wakitudhihirishia mbele yetu ya kwamba kama wao wameweza, yumkini kuna mmoja katikati yetu naye anaweza kutembea.
Amina.
Akasimama kwa ujasiri akasema, hakika nimeyapinga yale ya mwovu shetani. Watabatizwa kwa maji mengi hawa, lakini kwa saa hii uwalinde hata saa ya kubatizwa kwa maji mengi na kwa Roho wako Mtakatifu itakapowadia.
Amina.
Lakini na sisi ambao Yesu tulikwisha kubatizwa, tubatize sasa hivi kwa Roho wako Mtakatifu.
Amina.
Ninakuomba ukatushindie zile dhambi, ukatushindie yale majaribu kama ambavyo umekwisha kuyashinda.
Tuwezeshe sasa kutembea katika hali ya ushindi huo. Tunapotawanyika hapa, amani yako ikajae katika mioyo yetu, furaha yetu ikathibitike mbele zako, kwa sababu wema wako umejifunua leo tena, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina.
Amina. Amina.